Bana, kuna mambo mengi ambayo yanatokea duniani na muhimu zaidi kubofya kengele ambayo inajitokeza hapo chini, kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo inasomeka kama LikeshynMedia, kuweza kupata mambo haya kwa ukaribu zaidi. Mimi naitwa Hans Makopa and all social network inasomeka kama Hans Makopa, mwandaji na msimuliaji wa makala hizi hapa. Sasa leo kuna story muhimu sana ambazo ni za ajabu pia haujawahi kuzifahamu. Kama umezifahamu basi hapa utafahamu kwa upana zaidi. Unafahamu kuhusiana na mama ambaye anafahamika kama Elizabeth Bathory. Huyu mama alikuwa anaoga damu za mabinti ambao ni mabikira kwa ajili tu ya kuongeza mvuto wake. Sasa story ipo hivi. Elizabeth Bathory alizaliwa Agosti 7 mwaka 1560 huko Hungary na kufariki Agosti 14 mwaka 1614, na anatajwa kuwa ni mmoja kati ya wanawake wauaji hatari zaidi duniani kutokea katika historia ya dunia nzima ilivyoanza. Alikuwa anafahamika pia kwa majina kama The Bloody Countess au The Cactus Countess, na hii inatokana na unyama wake aliokuwa akiufanya. Kwa mujibu wa kitabu cha rekodi za dunia, huyu ndiye mwanamke muuaji hatari zaidi kutokea duniani. Inaelezwa kwamba alipatikana na hatia ya kuwaua zaidi ya mabinti 650 ambao ni mabikira kati ya mwaka 1585 na 1609, na alikuwa anawaua, anawakamua damu na kuogea damu hiyo. Lengo lake lilikuwa ni kufanya ngozi yake iwe nyororo na isizeeke. Ndo chanzo cha kuwakamata wasichana mabikira, kuwaua na kuwakamua damu ili tu ngozi yake ibaki kuwa nyororo. Na inaelezwa kuwa Elizabeth alikuwa ni msomi na tajiri sana aliyekuwa anamiliki mashamba makubwa sana huko Hungary. Baada ya mumewe kufariki mwaka 1604, siri zake kuhusu mauaji zilianza kuvuja na inaelezwa kuwa zaidi ya mashahidi 300 waliitwa kutolea ushahidi tu tukio hilo. Elizabeth alikutwa na hatia ya kuwaua mabinti wadogo kati ya miaka 10 hadi 14 akitumia nyumba yake iliyokuwa mlimani kuficha siri nzito za vitendo hivyo alivyokuwa akivifanya kwa kusaidiana pamoja na vijakazi wake ambao waliwaajiri. Watoto hao alikuwa akiwapata kwa kuwaita kufanya kazi mashambani mwake, huku akiwaahidi kwamba atapatia fedha nzuri, malipo ya ujira wa kazi hiyo itakuwa ni nzuri, lakini ilikuwa tofauti na vile ambavyo watu wengi walikuwa wanafikiria. Na alikamatwa Disemba 30 mwaka 1609 na kufungwa kifungo cha maisha jela, huku ikielezwa kuwa chumba alichofungiwa hakikuwa na mwanga wowote wala sehemu ya kutokea. Kulikuwa kuna tobo dogo tu la kuweza kupitisha sahani ya msosi, na alikaa humo miaka 4 tu kabla ya kufariki Agosti 14 mwaka 1614. Inaelezwa kwamba usiku kabla kifo cha Elizabeth alilalamika kwa walinzi wa gereza kwamba mkono wake ulikuwa unamuuma sana, lakini walipuuzia kauli hiyo, na asubuhi akakutwa kafariki dunia na alizikwa Novemba 25 mwaka 1614 huko Cactus, Hungary. Ndio kifo chake kilivyotokea na alizikwa huko. Hiyo ni story kuhusiana na mwanadada ambaye alikuwa ananyonga mabinti ambao ni mabikira kati ya miaka 10 hadi 14 kwa ajili tu ya kuongeza unyororo wa ngozi yake ili yeye aendelee kubaki kuwa msichana. Sasa kuna historia kustajabisha kuhusu kifo cha Saddam Hussein. Leo kupitia LikeshynMedia utafahamu mambo ya ajabu kuhusu Saddam Hussein. Bila shaka umeshawahi kusikia miongoni mwa watu waliyetesa dunia kwa muda mrefu akiwemo kina Osama bin Laden. Sasa mara nyingi wamekuwa wakiongelewa na kina Saddam Hussein pia, ambaye alifariki kwa kunyongwa. Kifo chake kilikuwa cha ajabu sana. Saddam Hussein alinyongwa mnamo Disemba 30 mwaka 2006 kwa mujibu wa taarifa zilizotumwa Marekani na aliyekuwa balozi wa Marekani nchini Iraq Zalmay Khalilzad kuhusiana na kunyongwa kwa Saddam Hussein. Saddam Hussein alionekana mwenye hasira sana na alikuwa akitetemeka kabla ya kunyongwa. Taarifa zilisema kwamba Saddam alipokelewa kwenye gereza lililonyongwa na helikopta jeshi la Marekani. Jukwaa alilonyongewa lilikuwa la Marekani, lakini utekelezaji na usimamiaji wa kunyongwa kwake ulifanywa na serikali ya Iraq. Saddam aliingizwa kwenye gereza hilo huku sura yake ikiwa imefunikwa na kitambaa, huku mikono yake ikiwa imefungwa kwa nyuma. Mikono yake ilifunguliwa na Saddam alisomewa mashtaka yake mbele ya watu 13 walioteuliwa na serikali ya Iraki. Alipoulizwa kama anahofia kufariki, Saddam alijibu, sihofii kufariki. Tangu nilipochaguliwa kuwa rais, nilijua kuwa rais wana maadui wengi sana. Baada ya kusomewa mashtaka yake, Saddam alimkabidhi msahafu aliokuwa akiusoma naibu mwanasheria mkuu wa Iraki Montik Al-Farun.
na kumwomba aukabidhi kwa familia yake. Al-Farun aliahidi kukabidhi kwa familia yake msahafu huo. Saddam alifungwa tena mikono yake kwa nyuma huku miguu yake ikifungwa minyororo. Alipandishwa kwenye jukwaa tayari kwa kunyongwa. Alipokuwa akipanda kwenye jukwaa, mmoja wa walinzi wake alisikika akisema nenda motoni, na kumfanya Al-Farun awaonye watu kwa kuwa hakuna mtu mwenye haki ya kusema chochote. Saddam alisali sala yake ya mwisho huku baadhi ya maafisa Iraq wakipiga kelele za Muqtada, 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 wakiashiria jina la kiongozi wa Shia Muqtada al-Sadri aliyepata umaarufu wake baada ya kuanguka kwa Saddam Hussein. Maafisa wa Iraq walikuwa wakimtukana Saddam na kuchukua picha za video za kunyongwa kwake. Saddam alikataa kuvalishwa kitambaa cheusi kwenye sura yake na alifariki ndani ya muda mfupi baada ya shimo chini ya kitanzi kufunguka na kufanya mwili wa Saddam uning'inie. Mwili wa Saddam ulihifadhiwa baadaye, ulioshwa na kuzikwa kwa misingi ya Kiislamu. Al-Faruni alieleza jinsi alivyoshuhudia maafisa Iraq wakipiga picha na kuchukua video za matukio yote kwa kutumia simu zao, ingawa ilikuwa ni marufuku kuingia na simu kwenye eneo hilo. Picha na video za kunyongwa kwa Saddam ziliingizwa kwenye internet na kusababisha mjadala mkubwa kuhusiana na jinsi Saddam alivyonyongwa. Kuna mambo mengi ambayo yalitokea kuhusiana na Saddam alivyonyongwa. Cha kwanza, alinyongwa saa 8 usiku kwa saa za Iraq. Cha pili, hakuchagua chakula chochote ila aliomba maji ya kunywa ya moto. Cha tatu, masaa 24 kabla hajanyongwa hakulala kabisa. Mlinzi wa gereza alikuwa anamchungulia mara kwa mara na kumuona akisoma Qurani. Cha nne, alikataa kuvalishwa kitambaa cheusi usoni wakati wa kunyongwa na badala yake akawaomba wauaji wake wamvalishe kitambaa hicho shingoni ili kamba yake isichubuke wakati wa kunyongwa. Cha tano, baada ya kuvishwa kitanzi alidhihakiwa sana kwa maneno mbalimbali watu waliongea. Hayo ni mambo ya ajabu sana kutokea kutokana na kifo cha Saddam Hussein aliyekuwa rais miaka hiyo, na kifo chake kilisababisha na kunyongwa kutokana na matukio mbalimbali ambayo aliyafanya duniani na kustaajabisha dunia nzima. Endelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo tunasomeka kama LikeshynMedia. Katika mitandao yote ya kijamii tunasomeka kama LikeshynMedia pia. Mwandaji na msimuliaji wa makala hizi mimi naitwa Hans Makopa. Endelea kunifollow kupitia mitandao yote ya kijamii, nafahamika kama Hans Makopa. Tukutane next time kupitia hapa hapa LikeshynMedia. We don't go anywhere.